Ndio.
Wewe umetawala miaka yote, unaweza ukashindwa nguvu na wasi na nchi yako unashindwa kuitetea vizuri.
Makundi.
Bora ingekuwa ni mataifa kwamba ni taifa linakuja kukuvamia kama Urusi alivyoenda wapi Ukraine, lakini mle ndani kabisa umekaa miaka 50 uongozi, si ndio?
Mm, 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 mm,
Una intelligence zote na kila maeneo na kila kitu, watu ni wa kwako na kila kitu, mali ni za kwako, eh?
mm, mm,
Unashindwa kweli kweli kweli. Labda ingekuwa kwamba kuna Uturuki imemvamia moja kwa moja au Israeli imemvamia kama ilivyovamia sasa hivi, lakini makundi ya makundi, wewe rais kabisa umekaa miaka 24, labda naweza karudi kwenye upande wako bwana, hiyo ile unasikia kalma imefika wakati wake, muda umefika tu.
mm, mm, mm. Muda umefika. Muda ulikuwa umeshafika, singeweza kufanya. Niliwaambia mimi kabla hajaondolewa, kabla hajaondoka, niliwaambia kwamba tena nirekodi audio nikiwa niko kijijini, niko shambani, nikawaambia kwamba huyu bwana muda wake umefika, msitegemee atabaki madarakani.
Eh, eh.
Kwa muda ulikuwa ushafika, na ndio maana unakuta umeshafika.
Muda ulikuwa ushafika,
Huwezi mmeongoza miaka 53 yote, nusu karne, mmeongoza nusu karne wewe na familia yako, muda umeshafika.
muda ushafika.
Kwa watu hawawezi, alafu pia vile vile anatakiwa awe na akili. Unajua Zelensky kidogo ana akili kidogo. Na Zelensky pia amewasaidia hawa waasi wamesaidiwa na Zelensky. Na kosa kubwa alilolifanya Asadi ni kushindwa kusoma alama za nyakati, kwa nyakati hizi sio za kuwa na Irani tena.
Sasa
Alitakiwa ageuke kama wenzake anageukaga, si kama nani huyu Mobutu Sese Seko.
ndio. Mm.
Amekaa muda mrefu yuko na Marekani, baadaye eti na wageuka wa Marekani anakimbilia China, akamwambia wewe muda wako umeshafika.
Mpoki, nataka nikuulize swali moja. Hivi vita inayoendelea kati ya Urusi na Ukraine, tunaona mataifa umeniambia ni karibu 50 yakiwekeza nguvu zake za dhati sana mpaka yanafilisika kwa sababu ya vita vya Urusi, mpaka uchumi wa nchi nyingine unayumba, wanaandamana.
Eh, mm, mm, eh, eh, unayumba. Mm,
Sasa kinazalia kabisa, ingekuwa kwamba Urusi sasa ndio Marekani, umenielewa?
mm, mm, mm,
Alafu haya mataifa yote ya NATO yanaenda kuivamia Urusi ambao tumegeuza imekuwa Marekani.
mm,
Wewe unahisi kwamba ile nguvu ambayo anayo Marekani na wanajeshi anavyozungusha duniani, wanavyokuwa ana makambi yote pale, si ndio?
mm, mm.
Unahisi angeweza kubaki na nguvu ile ile au angerudi nyumbani kukazana kujaribu kujisaidia?
Nani sasa kwa Marekani au
Kama ingekuwa ni Marekani sasa ndio Urusi,
angerudi nyumbani nyumbani.
angerudi? Kuna kitu kimoja umekizungumza, adui anayetafutwa ni Marekani.
Mm, mm, mm,
Sasa hakuna sehemu nzuri ambayo Urusi inampata Marekani ambao ni Ukraine na Urusi.
mm, mm,
Maana hata unavyoona Marekani kama ikisema iondoe mkono wake ndani ya Ukraine, hakuna kinachoendelea.
ndio. Mm,
Kwa hiyo adui uso kwa uso unaozungumza huko Syria, kama kumtafuta Marekani ni kama ilikuwa anazunguka, lakini sehemu ya kukutana na Marekani uso kwa uso, uso kwa uso, ile uso kwa uso kwamba hapa Urusi mkutana na Marekani ni Ukraine,
mm, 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 mm. Na nikwambie kitu kimoja, mchungaji Daniel.
ndio.
Mbona ngoma ya Syria imeanguka?
Eh,
Ukraine hawataanguka,
hawataanguka.
hawataanguka. Amani, yani amani, wanaweza wakakaa chini vita vikasitishwa,
Mm, ndio.
lakini sio utawala wa Ukraine uanguke.
Ah, katika kutoka utawala kutoka moja kwa moja.
Yani kwamba ile eti imeanguka kabisa, eti haifai, wanaingia waasi na nini, wani vurugu vurugu.
Ah, ah. Ila nina wasiwasi mmoja.
Iko kitu kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Mm.
Ukraine na washirika ambao na wazungu
Mm.
hawakubaliki kushindwa dhidi ya Urusi.
Ah, hiyo hakubali.
Hiyo hawakubali, yani wako tayari wapige magoti hivi, hiyo hawakubali.
Mm.
Eti kwamba Urusi yani Urusi mwenyewe pia anatumia nguvu kubwa sana, nguvu kubwa sana sana.
Mm. Mm.
Wazungu hawakubali, wanafilisika, wanayumba, wanateseka, lakini wazungu hawakubali.
Mm. Mm. Mm.
Juzi hapa Trump alikuwa Ufaransa.
Nimeona eh.
Trump yuko Ufaransa na Macron na Zelensky.
Mm.
Sikufuatilia sana mazungumzo yao kiundani zaidi, maana hawakuweka bayana sana, lakini nadhani kwa sababu wanayewakilisha sasa hivi Umoja wa Ulaya, msemaji wao mkubwa umetaka mropokaji ni Emmanuel Macron.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Macron ana uchungu sana Vladimir Putin, kwa sababu Vladimir Putin amempokonya Macron makoloni yake bana Afrika.
Ni kweli.
Vladimir Putin amempokonya, amemfanya Macron, amefanya Ufaransa Afrika kama vile haina maana. Yaani Ufaransa imekuwa ni mdebwedo bana Afrika. Kitu ambacho imebidi, yani Macron anaweka nguvu kubwa sana sana, sana. Anayeshawishi mataifa ya Ulaya yapeleke vijana kule Ukraine ni Macron. Sasa sikiliza, mnaona wazi kabisa kwamba alipokuwa anaombwa Trump pale kwamba asije akakubali hata kama anataka amalize vita Urusi na Ukraine, asije akakubali kumpa yale majimbo, kumkabidhi Urusi au kumpa ushindi Urusi.
Ndio. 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 Ndio.
Huo sio utamaduni wa wazungu.
Ndio, ndio.
Wakikubali hivyo, huenda wanaweza akakubali hivyo ili Zelensky ajipange vizuri zaidi kwa miaka inayofuata, kwa miaka inayofuata, lakini sio kwamba eti anakubali kwa majimbo yameenda.
Ndio. Inayofuata. Ndio, ndio.
Hapana. Jambo lingine,
Ndio.
umeona Syria imeshaanguka hivyo, yaani sio ndo anaidhibiti hivyo mpaka Myahudi anaingia ndani ya Syria, anaingia mpaka Damascus.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Maana ni kwamba nguvu kubwa sasa hivi, nguvu kubwa inapelekwa wapi?
Ndio.
Inapelekwa Ukraine. Nguvu kubwa inapelekwa Ukraine. Yaani maana ni kwamba utawala Hezbollah amekula kichapo, amekufa karibia viongozi wote.
Ndio.
Mpaka kiongozi wa Lebanon ameomba, jamani, jamani, Umoja wa Kimataifa nisaidieni kuongea na Netanyahu.
Ndio.
Sisi hatuna uhusiano na Hezbollah.
Ndio.
Waache tunakufa. Maana amepiga pale, amepiga mpaka ikabidi Marekani, unajua inafika hatua sasa Israeli ibidi aombwe.
Aombwe.
Bwana mzee, hebu inatosha kwanza.
Inatosha.
Hebu tuende huku sasa. Hebu sasa wewe, hebu tuingie sasa huku. Wajanja, wazungu wajanja, afu wazungu.
Lakini sasa kuna kitu kimoja nataka nikwambie hapo. Wakati nafuatilia, kwa sababu dua sana sana kazi yangu ni kuifuatilia Israeli. Tunaongea hapa kwamba Israeli, lakini nataka nikupe taarifa moja. Hezbollah imemuumiza sana Israeli.
Sana.
Yaani nakupa sasa kiukweli, kiuhalisia sasa.
Sana.
Ndio tunaweza tukaona kwamba anafanya hivi, lakini hakuna kilichomchanganya Myahudi. Kwa sababu najua Myahudi, yani watu wanaficha. Lakini kiundani kilichofanyika kule ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika. Myahudi amepata shida sana.
Sana.
Yaani wananchi kule hali imekuwa mbaya, majengo yameharibika. Yaani tuseme ni hali imekuwa mbaya ambayo hakuitegemea ndani ya ardhi ya kwake kwa sababu ya Hezbollah.
Ndio.
Hezbollah ilikuwa hata sasa hivi inayo mabomu ya kuagiza moja kwa moja mpaka kule. Kwa hiyo tunazungumza kama hivi, lakini hata wananchi ilifikia hatua ukiwatazama vizuri ni kwamba wanaona kwamba hii wanaumia.
Hezbollah wameumiza sana Israeli, na matokeo ya Hezbollah kuumiza Israeli ndo kuanguka kwa Syria. Matokeo ya Hezbollah kumuumiza Myahudi ndio kuanguka kwa Syria.
kumuumiza Israeli, Ndio, ndio.
Kuanguka kwa Syria kuanguka kwa ushawishi wa Irani Mashariki ya Kati na Urusi.
ndio Ndio, ndio.
Nchi pekee ambayo Urusi alikuwa na ushirika nayo wa karibu ni Syria.
Ndio, ni Syria.
Urusi hana kambi nyingine yoyote mahala popote Mashariki ya Kati isipokuwa Syria.
Syria.
Syria ndio kwa uchochoro. Hezbollah wamesababisha Syria imeanguka. Waliosababisha Syria imeanguka ni Hezbollah. Kwa sababu Syria ndio ilikuwa uchochoro wa silaha kuelekea Lebanoni. Mimi nakwambia kitu kimoja leo hii, sawa?
Ndio, ndio.
Lebanoni imeathirika zaidi kuliko Israeli.
Hiyo ni sahihi.
Zaidi, isipokuwa ni kwamba Myahudi hakuwahi kutingishwa
kutingishwa hivi
kama alivyotingishwa hivi, na aliyemtingisha ni Hezbollah, na nyuma ya Hezbollah yuko Irani. Ndio maana leo hii ninavyozungumza na wewe, Myahudi ameingia Syria kuhakikisha kwamba wote ambao hawahusiki, wote ambao wako pale waondoke.
waondoke,
Sababu kuendelea kubaki pale ni kuendelea kuisumbua Israeli. Ndio maana kaingia pale.
kwa sababu Kuna kitu moja hapo nimekikumbuka. Wakati nilifuatilia, wakati Israeli imeanza hii operation ya miguu ile, pamoja imeua viongozi wote huku, lakini imekutana na upinzani ambao ni mgumu na mkubwa, ambao ilifikia hatua amesema kwamba yani wakawa wanatamba Hezbollah kwamba wanatamba kabisa kwa vita vya ardhini, yani kwamba kusogea kwake kukawa kugumu.
Kwamba huku anaua viongozi wa kutumia angani, lakini akakutana kuna watu ambao wako huku wakawa wanamdhibiti na wanapata hasara kubwa Wayahudi.
Wamekufa wengi sana.
Wamekufa wengi.
Wayahudi
ambao kusema kweli kama ulivyosema ni kitu ambacho Myahudi hakukitegemea. Hakukitegemea kwamba hali inaweza ikawa hivi, na ndio maana unazungumza kwamba hasira zote hizo na silaha zinatokea. Hilo nimekuelewa vizuri na nilijaribu kulishika toka jana, kwa sababu wakati nazungumza nilielewa ile geography jinsi ilivyo ya kutoka Syria na kuelekea Lebanon. Na tayari nani Myahudi ana akili ya ziada kwamba lazima azuie silaha zisiingie, zisiende Lebanon.
zisiende Lebanon,
Kwamba ina maana anakuwa amekomesha kila kitu.
Na akishaminya pale akishaminya pale Syria anarudi kwa Hezbollah.
Hapo sawa, hiyo inawezekana.
Sio inawezekana, yani wanarudi muda si mrefu. Muda si mrefu wanarudi kwa Hezbollah.
Kwa Hezbollah.
Miezi miwili baadaye pale Syria pakishakuwa stabilized. Sasa Myahudi anarudi kwa Hezbollah sababu mianya simefungwa hapa. Lengo la Israeli anataka battle to battle dhidi ya kambi za kijeshi za Iran ambazo ziko pale.
Ndio.
Anataka zile kambi ziondoke mara moja.
Ni kweli.
Tofauti na hapo, sababu Irani ndo adui mkubwa wa Israeli.
Sasa mchambuzi wangu wa wachambuzi, Nataka tumalize na kitu kimoja.
Naam.
Hivi unavyoona katika ushirika kati ya Urusi na Korea Kusini Kaskazini na China. Maana nazungumzia China kwa sababu uchumi wa Urusi, yani China alichokifanya, yeye hayuko kwenye silaha. Lakini yeye ndiye anafanya chochote kile kufanikisha pale mambo yaende.
Ndio.
Kwa kutumia kipato. Huo ni ufadhili mkubwa sana. Mkubwa mno.
Ndio.
Unaonaje hawa watu watatu jinsi walivyokaa? Na adui yao ni mmoja. Unataka kuniambia tukiachana hapa
Mchina ni mjenzi tu.
Sio maana kazungumza kwamba
Mchina yeye ni mjenzi wa dunia.
Ndio.
Mchina anataka atawale dunia kupitia miundombinu.
Ndio.
Kupitia miundo mbinu.
Mbinu.
Kwa Mchina yeye ni mjenzi tu.
Yaani maana yake nilikuwa nazungumza nini?
Lengo la China hayupo vitani. Yeye atakuwa nyie piganeni, nyie uaneni, yeye atakuja kujenga.
Yaani maana yake tulikuwa tunazungumza tunamuona Urusi kwamba amewekewa vikwazo.
Hakuna muunganiko ulishakufa.
Wa uchumi.
Muunganiko wa China na Urusi ulikufa mwaka 1970.
Nilikuwa naangalia kuna kitu moja niangalia siku moja ambacho tulikuwa nakizungumza sasa. Kuna kitu huwa nakizungumza, vita ni ushirika, vita ni uchumi, vita ni intelligence.
Sasa Wale China na Urusi wanashirikiana tu katika baadhi ya mambo kimazoea. Hawajaunda umoja wao wa kujihami.
Yaani ndio wanazungumza kwa sasa kwamba tunaelewa China hii hataki kujiingiza kwenye masuala ya ugomvi.
Ndio.
Unajua kipato.
Ndio.
Maana niangalia chati moja siku moja kwamba bidhaa pamoja na mafuta, yani tuseme vitu vikubwa sana au uchumi mkubwa sana wa Urusi umeshikiliwa na China.
Hata Marekani.
Hata Marekani.
Asilimia kubwa bidhaa za Marekani karibia 60% huko ni za China.
We.
Hata Marekani, mimi si nilikuwa jamaa wangu kutoka Marekani juzi nimekuja naye hapa. Yuko sasa Tanzania. Ana simu za Kichina, mapabenki ya Kichina, mabetri ya Kichina. Nikamwambia kwa nini? Anasema soko la Marekani limetawaliwa na Mchina mpaka sasa hivi.
Ndio.
Umeona? Kwa dunia nzima 65% ya bidhaa zote zinatoka China. Dunia nzima.
Dunia nzima.
Hata hapo Urusi yenyewe, hapo Urusi wanatumia vitu vya China mpaka tena hata Urusi hapo walipo hapo vya China.
Vya China.
Yule ni mjenzi China, mjenzi wa dunia. Na wasaidieni nyinyi. Nyinyi ambaye mmeshindwa kutumia akili vizuri, mnaenda kupambana kuuana. Yeye anawasaidia ili mpate akili, achukueni chakula, achukueni masimu. Yaani Mchina ni mjenzi wa dunia.
Je, kwenye ushirika huu wa kijeshi, tutoka kwenye ujenzi, ushirika wa kijeshi kati ya Korea na Urusi, muungano wao na jinsi vichwa vyao vinavyofanana au walivyo, unazungumziaje kwa kidogo?
Wale ndio wabishi sasa. Wale ndio washirika kweli.
Wale
ndio wabishi, wale ndio wataki yani wale ndio wabishi Urusi na Korea Kaskazini. Wale moja ni moja, mbili ni mbili, wale wageuki nyuma.